Karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tujisogeze kwa muktasari huu.
Tutachukua hatua madhubuti kwa yeyote kutoka popote anayejaribu kuja kuvuruga amani yetu Tanzania.
Serikali yasisitiza swala la amani halina mjadala, nchi haitatetereka.
Aliyekuwa kigogo wa ATCL akwama kukamilisha faini mahakamani, alala Ukonga.
Kuanzia leo hakuna KDA tena.
Mgongano wa usimamizi wa ardhi Kigamboni waivunja rasmi mamlaka ya KDA.
Upepo mkali nchini Uholanzi wakwamisha safari za ndege 60 za shirika la KLM.
Naam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatoa hofu wa Tanzania na mabalozi waliopo nchini kwamba nchi ipo salama na imara na yeyote atakayejaribu kuvuruga amani atachukuliwa hatua kali za kisheria. Waziri Mkuu ametoa hakikisho hilo alipokutana na balozi wa Iran nchini Musa Farhan, ambapo amechukua nafasi hiyo kutoa wito kwa Watanzania kuhakikisha wanadumisha amani iliyopo. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema anashangazwa na watu kulalamika kipindi hiki wakati awali kulikuwa na mauaji ya Kibiti yaliyopoteza nguvu kazi kubwa zaidi. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Tanzania imetikiswa kutokana na matukio ya kushambuliwa kwa watu kwa silaha mchana kweupe, ikiwa ni lile la mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na Meja Jenerali mstaafu Vincent Mritaba. Matukio haya yamezua hofu miongoni mwa wananchi, lakini Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anajitokeza na kutoa hakikisho la kiusalama kwa Watanzania na wageni kwa ujumla.
Nataka niwahakikishie wageni wote, waheshimiwa mabalozi, kwamba Tanzania bado iko imara, Tanzania bado iko salama, Tanzania bado ni nchi salama, na bado tutakuwa Watanzania wamoja kwa amani na utulivu wetu. Tutachukua hatua madhubuti kwa yeyote kutoka popote anayejaribu kuja kuvuruga amani yetu Tanzania.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amesisitiza kwamba matukio yanaendelea nchini kuviachia vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi.
Matukio mawili matatu yasije yakaonekana kama basi hali imekuwa out of hand. Siamini kama ni hivyo. Haya ni matukio ambayo mara nyingi yamekuwa yakijitokeza na vyombo vya ulinzi na usalama vinakabiliana nayo. Ni kama hayo matukio mengine yametokea Kibiti. Kwa nini matukio ya Kibiti hayaleti mshtuko mkubwa sana sasa, wakati watu walioathirika kule Kibiti ni wengi zaidi kuliko matukio ya sasa? Mimi sitaki kuingia huko, lakini nasema vyombo vya ulinzi na usalama wakati wote vinakabiliana na matukio kadri yanavyojitokeza, na ninaamini hali itakuwa shwari, na sasa vinashughulika. Hoja ya msingi tunataka kujiridhisha, silaha hizi zinatoka wapi? Hawa watu ni wa aina gani?
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa naye hakusalia, bali alikutana na waandishi wa habari na kuwaeleza jiji analoliongoza liko salama licha ya kushuhudiwa kwa matukio kadhaa.
Palipo na wengi pana mengi, na niseme tu kwamba sisi tunachoendelea kuhamasisha ni utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu. Zikitolewa, hata na wewe mwanahabari ukatoa kwamba kwangu mtaani naona watu wanavyokwenda waendi sawa, utakuwa unasaidia kuliweka vizuri. Dar es Salaam iko salama, ni matukio machache hayo ya kihalifu, na ndio maana tunaelekeza nguvu zetu zote, na hata majambazi sugu kama huyu umesikia kwamba nini kimetokea. Kwa hiyo iko salama na jeshi liko imara kuhakikisha kwamba usalama huu unakuwa endelevu.
Tanzania katika siku za hivi karibuni imeshuhudia matukio kadhaa ya uvamizi kwenye ofisi za mawakili pamoja na kushambuliwa kwa watu hadharani, vitendo ambavyo vinafanywa na watu wasiojulikana na hivyo kusababisha uwepo wa hofu miongoni mwa wananchi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL David Mataka na kaimu afisa mkuu kitengo cha fedha Alphas Matthew kifungo cha miaka 6 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 35 baada ya kutiwa hatiani kwa kuisababishia hasara kampuni hiyo mwaka 2007. Kadhalika, wawili hao wametakiwa kugawana hasara ya shilingi milioni 143 na 400,000 na kulipa kila mmoja zaidi ya shilingi milioni 70 ndani ya kipindi cha mwezi mmoja ujao. Florian Kaijage alikuwepo mahakama ya Kisutu.
Ni makosa ambayo yalitendeka kwa mujibu wa Jamhuri mwaka 2007. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni miaka 10 iliyopita, na walishtakiwa kwa kusababisha hasara kwa ATCL. Kwa hiyo mahakama chini ya hakimu mkazi Victoria Nongwa amesema amewaona na hatia washtakiwa wawili, Mataka pamoja na Elsaph Mathew, ambao wote wamehukumiwa kwenda jela miaka 6 au kulipa faini ya shilingi milioni 35 kila mmoja baada ya kujiridhisha pasipo na shaka juu ya mashtaka ambayo yalikuwa yakiwakabili. Na katika utetezi wao kabla ya hukumu kutolewa ni kwamba Mataka amesema kwamba yeye alikuwa na ni mara ya kwanza na kwamba magari ambayo yalinunuliwa ambayo yanasema kwamba yalisababisha hasara kwa ATCL ndiyo yanatumika mpaka hivi leo. Na kwa upande wa Mathew, mshtakiwa huyo wa pili ambaye alionekana kuwa na hatia vile vile, ni kwamba alisema yeye ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste na kwamba iwapo angefungwa katika utetezi huo kwamba angeweza kukosa hiyo nafasi ya kueneza Injili. Vile vile washtakiwa hao wawili ambao wamehukumiwa wametakiwa katika kipindi cha mwezi mmoja kulipa jumla ya shilingi milioni 143,442,000, wagawane hiyo hasara ambayo ni hasara iliyopatikana katika shirika la ATCL. Na baada ya taratibu kufanyika ni kwamba mshtakiwa Elsaph Mathew yeye amefanikiwa kutekeleza utaratibu mzima wa kulipa kiasi cha shilingi milioni 35, na mara baada ya taratibu hizo kukamilika na kuachiliwa tumezungumza naye.
Kuna gharama katika kuwa mwadilifu. Unapokuwa mwadilifu, watu hawajui kwamba wewe ni mwadilifu, na hilo ndilo tatizo la Tanzania.
Lakini kwa upande wa David Mataka zimefanyika jitihada kubwa za ndugu zake kuweza kukamilisha taratibu, lakini imeonekana kwamba haikuwa rahisi kuzikamilisha na muda wenyewe wa mahakama ulikuwa umekwenda. Hivi ndivyo hali imekuwa wakati mshtakiwa David Mataka ambaye amehukumiwa alivyokuwa akipanda katika gari hili kuelekea katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Kutoka Kisutu, Dar es Salaam, Florian Kaijage, Azam News.
Spika wa Bunge Job Ndugai ameagiza kwa mara nyingine mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kuripoti mbele ya kamati ya Bunge ya Haki na Maadili na Madaraka ya Wabunge kwa kosa la pili la kuendelea kuandika maneno katika mitandao ya kijamii yanayoonekana kulidhalilisha bunge. Agizo hilo amelitoa ikiwa ni siku moja tu baada ya kuagizwa Zitto ahojiwe kwa kosa lingine ambalo alimtaka kuripoti katika kamati hiyo akiwa na vielelezo vya tuhuma zake dhidi ya bunge. Raymond Nyamwihula na taarifa kamili.
Jumanne hii kupitia mtandao wa Twitter, mbunge Zitto Kabwe alidai wabunge wazoefu walikuwa na matumaini makubwa na Spika Ndugai na wakampigania dhidi ya njama za kumhujumu kupata kiti hicho, lakini sasa anawaangusha. Ujumbe wake mwingine akasema kwenye mazishi ya spika mstaafu Samuel Sitta, Ndugai aliomba afike japo robo ya mzee Sitta, lakini akadai mpaka sasa hajafika hata 10% ya mtangulizi wake Anne Makinda. Ujumbe huo umemfikia Spika Ndugai.
Mheshimiwa Sitta na Mheshimiwa Makinda ni walimu wangu, na hata siku moja sikio haliwezi kuzidi kichwa. Hawa ni watu naowaheshimu sana, wamenilea na ni sehemu ya kunifikisha hapa nilipo.
Kwa hiyo mimi ni kichuguu tu. Sasa utalinganishaje na milima mikubwa kama milima Kilimanjaro? Kwa hiyo fitina yake hiyo wala haifanyi kazi, yani haina maana kabisa. Yaani hoja ikaanza saa hiyo hiyo, ikajadiliwa saa hiyo hiyo, akahukumiwa saa hiyo hiyo, akapigwa nje zaidi ya miezi mitatu. Sasa mimi angalau namwanzia kule kwenye maadili, ajieleze angalau. Au anataka niende mkuku mkuku kama huo huo wa lile bunge la 9 ili aone kwamba Ndugai naye anafanana na mzee Sita. Hilo pia naliweza.
Katika ujumbe wake mwingine, Zitto amedai kuwa bunge halijawahi kuwa na spika anayedhalilishwa na rais, kwamba aliuliza wajumbe gani awaweke katika kamati za uchunguzi za bunge. Hakuishia hapo, akaandika kwamba anamheshimu Spika Ndugai, lakini kama haoni heshima ya bunge inavyoporomoka anamsikitikia, na pamoja na yote atakwenda kamati ya maadili. Ujumbe wote huo unamtia matatani kwa mara ya pili.
Haya ya Ndugai na nini wala sina matatizo nayo, ila ya kudhalilisha muhimili ambaye anaendelea kuyafanya, hayo siwezi kuyaacha. Kwa sababu ni wajibu wangu kulinda muhimili huu kwa nguvu zangu zote. Nikiruhusu wabunge nyinyi kuwa mnadhalilisha muhimili, tutazuiaje Watanzania wengine kudhalilisha muhimili huu? Haiwezekani. Kwa hiyo hili ni kosa la pili na linaenda kwenye kamati ya maadili pia, la kudhalilisha muhimili kwa yale maandishi yake ya jana. Tutakwenda pamoja sambamba, mguu kwa mguu mpaka kitaeleweka.
Spika Ndugai akatumia nafasi hii kuwaambia wabunge nguvu alionayo.
Yaani mnaalika matatizo, mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai.
Naam, ni Spika Job Ndugai huyo akizungumza. Tuchambue kidogo masuala haya ambayo yanatokea hivi sasa bungeni. Tumemwalika Hebron Mwakagenda, mchambuzi wa masuala ya jamii na siasa. Tumemsikia Spika Hebron.
Naam, naam.
Na mwisho hapo amesema kwamba anayo mamlaka hayo ya kumzuia mbunge asiongee maisha yake yote bungeni. Ukweli uko wapi? Anayo mamlaka hayo kweli?
Kwa mujibu wa kanuni ambazo nimezipitia zinaonyesha kwamba hana mamlaka spika kumzuia mtu kusema muda wote. Anaweza akampa adhabu. Zipo adhabu mbalimbali ambazo zimeainishwa, lakini hiyo ya kumzuia mbunge, hata ile ya kumzuia mwaka mzima, kuna wengine wamepewa ya adhabu ya kuja kipindi kingine, yani baada ya mwaka mmoja, na yenyewe haiko kwenye kanuni. Naam.
Kwa hiyo hiki alichokisema ni jazba tu au
Ya, nikimwangalia spika anaonekana amekasirika sana. Lakini tunachotaka kumshauri ni kwamba huwezi ukazuia watu kuwa na maoni juu yako. Kila mtu ana maoni, hata mimi nina maoni juu yako Charles. Kwa hiyo utanizuia vipi? Ni mimi, ni maoni yangu ninavyokuona wewe. Kwa hiyo hilo spika asigombane na, alafu anatumia muda mwingi wa bunge kuzungumzia mambo ambayo hayazalishi, hayana tija kwa taifa, kujibizana na mbunge mmoja mmoja.
Ingekuwa wewe ungekaa kimya kwamba unaona wabunge wanakuandika.
Chukua hatua, lakini sasa kumbuka amezungumza jana, leo tena amerudia na inaonyesha amekereka sana. Kwa hiyo sasa, na kwa sababu bunge lenyewe lina vijana wengi, wanaweza akimaliza Zitto akaja mwingine kijana. Kwa hiyo utajibizana naye, utajibizana nao au utawafukuza wote na hivi. Kwa hiyo mimi nadhani spika kwa sababu yeye ni mzoefu na ni mtu mzima, wengine walitakiwa, mimi nilikuwa naona maspika wengine waliomtangulia yeye, wengine walikuwa wanaongea nao tu, wanashauriana nao, wanawaonya kama vijana wao, basi yanaisha.
Hebron, wako wanatafsiri kwamba spika kauli zake hizi ni za vitisho, na wako wengine wanaosema kwamba anajaribu kuwaweka sawa wabunge. Wewe katika haya mawili unasimamia wapi?
Ya, sasa vitisho inawezekana ni vitisho kwa sababu utakumbuka walipokuwa na Mheshimiwa Rais, Rais alisema wewe wadhibiti huko bungeni, mimi nitadhibiti huku nje. Sasa watu wengi wameona hiyo kwamba labda ndio utekelezaji umeshaanza wa kuwadhibiti wabunge bungeni, alafu wakitoka nje ya bunge Mheshimiwa Rais labda na mapolisi na nini ndio watawashughulikia.
Huku kutunishiana misuli kati ya spika na wabunge ndani ya bunge na vile vile kwenye mitandao kunaleta tija gani kwa umma?
Hakuna tija. Mimi nadhani kwamba ukishapewa nafasi ya uongozi lazima uonyeshe uongozi. Kwa sababu Ndugai ni mtu mzima na ni mzoefu. Alikuwa naibu spika, sasa amekuwa spika. Kwa hiyo anatakiwa aonyeshe kwa vitendo kwamba yeye ni kiongozi. Na hawa wengine ni wabunge na wengine ni watoto wake. Kama Zitto ni kijana wake, ni mdogo wake, ni mtoto wake kabisa. Kwa hiyo wengine tuliangalia kwa mfano Mheshimiwa Sitta alikuwa anafundisha, anakaa naye, anajadiliana naye kwamba kuna shida gani kama mtoto wako. Kwa hiyo spika nadhani angetakiwa kudemonstrate hiyo, kuonyesha hiyo kwamba yeye ni kiongozi wa bunge.
Hebron, umeegemea zaidi kama spika hatendi vyema zaidi. Hawa wabunge nao unawatazama vipi ambao wameendelea kubishana tu na spika?
Mimi sina tatizo. Mimi nasema kama mtu amekosea, kanuni zipo za bunge ambazo zinawaongoza. Kwa hiyo spika kutumia muda mwingi kujibizana na mbunge ambaye hachoki, nimemwona anajibizana, anajibizana, anajibizana. Sasa kesho tena atazungumza tena. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba kiongozi yeye aonyeshe uongozi. Huyo ambaye ni mkaidi, kama ni mkaidi basi aende kwenye kamati inayohusika ili apewe adhabu zinazostahili.
Tunakushukuru sana Hebron Mwakagenda, mchambuzi wa masuala ya jamii na siasa, kwa kuja na kuzungumza nasi.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Hii ni Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles Hilary. Hapo baadaye. Kampuni za Kitanzania zatakiwa kukaa mguu sawa ujenzi wa bomba la mafuta. Na mbunifu wa programu ya kudhibiti wizi wa dawa hospitalini aiomba serikali kumuunga mkono.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Muswada wa sheria ya reli Tanzania wa mwaka 2017 umepita huku wabunge wengi wakilaani bomoa bomoa inayoendelea wakati huu kwa watu wanaoelezwa wapo ndani ya mita 30 kwa mujibu wa sheria. Sheria hiyo inakuja kukiwa tayari watu wengi wamebomolewa na ikitakiwa zaidi ya nyumba 3,000 kubomolewa wakiwa wamejenga na kuishi zaidi ya miaka 40 katika eneo hilo. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Na sheria hiyo basi inaenda kufuta ile sheria ya reli ya mwaka 2002, na Rahako pamoja na TRA inaenda kuwa pamoja na kuzaa shirika la reli Tanzania TRC, na ambalo basi itashughulika na huduma wa utoaji usafiri wa reli pamoja na kusimamia na kuendeleza miundombinu ya reli hapa nchini.
Vile vile mswada huu unaainisha masuala ya wafanyakazi na stahili zao. Watumishi wa RAHACO na TRL wanaokidhi vigezo watahamishwa katika shirika jipya na wengine katika wizara au taasisi mbalimbali za umma. Aidha, watumishi ambao hawatahamishwa katika shirika jipya, wizara au taasisi nyingine za umma, ajira zao zitasitishwa na watalipwa stahili zao zote kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia masharti na vigezo vya ajira zao.
Katika mjadala basi wa kuchangia mswada huo, ikiwemo kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu pamoja na kambi rasmi ya upinzani, iliibuka swala zima la malipo kwa wale wafanyakazi wanaohamia katika shirika jipya la TRC kutoka kule TRL pamoja na RAHACO, pamoja na malipo kwa wale wakazi basi waliobomolewa nyumba zao, ambao inategemea basi kubomolewa nyumba zaidi ya 3,000 wakiwa wako katika ndani ya zile mita 30 ambazo sheria inasema kwamba watakuwa ndani ya hifadhi ya reli.
Shirika jipya litakaloundwa kuweka mipaka na vigingi beacon vinavyoonekana kwenye maeneo yake ili kuzuia uvamizi unaofanywa na wananchi kwa kutokutambua umiliki wa maeneo hayo.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni inatoa rai kwa serikali kuhakikisha inatatua changamoto zilizopo na kuhakikisha kuwa wahusika wote waliosababisha sekta ya reli kufika ilipo leo kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Lakini pia baadhi ya wabunge ambao wanatokea maeneo ambayo reli hiyo inapita wakatoa maoni yao na angalizo katika uendeshwaji wa shirika jipya.
Tunaomba pia wale wananchi ambao waliondolewa kwenye yale magenge, walikuwa wanafanya kazi ya kulinda miundombinu ya reli na hawakulipwa mpaka leo wako mitaani, kwanza wakapewa haki zao.
Shirika lilikuwa likipoteza sana mafuta kwa sababu ya wizi ambao ulikuwa unafanyika na baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa sio waaminifu wa shirika hilo la reli iliyopita.
Tunaanzisha shirika hili kwa ajili ya commercial interest na kutengeneza faida. Hakuna. Ukitazama objective na kila kitu zilizoonyeshwa hapa, it is pure service delivery and not profit making organization. Jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inajenga standard gauge na ningeiomba kwa heshima serikali na TRL sasa tumeipatia asset za kutosha. Jamani, hatuwezi kujenga standard gauge kwa fedha zetu za ndani. Na nimshauri mkurugenzi wa TRL na waziri, it is an economical kujenga reli kwenda Mwanza kwanza. Twendeni Kigoma, twendeni Kalemie, twendeni Uvinza, twende Msongati, halafu jengeni Mwanza. Nitahadharishe serikali, msiweke fedha za wananchi for political reason.
Mswada huu ni wa pili kupitishwa hapa bungeni kati ya ile mitatu ambayo inahitajika kupitishwa katika mkutano huu wa 8 wa bunge la 11 hapa mjini Dodoma. Esther Malisa, Azam News, Dodoma.
Rais Dr. John Magufuli amevunja mamlaka ya usimamizi ya mji mdogo wa Kigamboni KDA kutokana na kuwepo mgongano wa usimamizi wa ardhi kati ya mamlaka hiyo na manispaa ya Kigamboni itakayosimamia shughuli zake kwa sasa. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametangaza uamuzi huo wa rais baada ya kutembelea Kigamboni na kutoa miezi 6 kwa watendaji wa KDA kukamilisha makabidhiano ya nyaraka. Barwan Muhuza anatuarifu zaidi.
Kigamboni, mji uliopata bahati ya kupewa mamlaka ya usimamizi, lakini kutokana na kushindwa kuonesha ufanisi wake, Rais Dr. Magufuli anaamua kuivunja. Waziri wa Ardhi Lukuvi ndiye aliyepewa maagizo ya kuivunja KDA, na sababu kubwa inayotajwa hapa ni kuwepo kwa migogoro mingi ya ardhi isiyopatiwa suluhu.
Mheshimiwa Rais ameniomba nije hapa niwatangazie kwamba kuanzia leo hakuna KDA tena, na kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yanakifanywa na KDA. Nyinyi mnajua KDA lengo lake ni kupanga mji wa Kigamboni, na mambo haya nyinyi akina Mwakalinga na wengine na nyinyi mmesomea mambo hayo hayo, kwamba ameelekeza masuala yote yaliyokuwa yakifanywa na KDA sasa yatekelezwe na yaendelezwe na manispaa ya Kigamboni.
Kisha wale wenye mashamba ambayo hayajaendelezwa hawakupona kabisa kwenye ziara hii ya Waziri Lukuvi, kwani tayari serikali imetoa mashamba mawili likiwamo la Bwana Yusuf Manji.
Yako maeneo mawili, mashamba mawili yameshafutwa na rais tayari. Kwa hiyo tafadhali sana nisione mtu anavamia mpaka maelekezo yatakapotolewa na yule aliyefuta. Shamba la Madoli lote limefutwa, lote. Nasikia kuna watu wameanza kujipenyeza penyeza. Tutavunja nyumba yoyote itakayojengwa katika shamba la Madoli mpaka maelekezo yatakavyotoka. Tunahitaji kuwa na land bank hapa Dar es Salaam ya serikali. Shamba lililokuwa linaitwa la Kigamboni Poultry Farm Bwamaji Napco linamilikiwa na Manji, ekari 700 limefutwa. Kwa hiyo hili ni la serikali.
Mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile ambaye naye anaelezea maazimio aliyonayo katika kumaliza migogoro ya ardhi iliyopo kwenye eneo lake.
Ndani ya halmashauri yetu tumekubaliana vibali vyote ni ndani ya mwezi mmoja vya ujenzi vipatikane, na wameshaanza. Na ningetaka tupunguze zaidi, baada ya mwezi mmoja naona ni muda mrefu sana, lakini tumeanza, tumepiga hatua na tumesema kwamba hatutaki watu watozwe rushwa. Wananchi yote atakayekwenda ofisi ya halmashauri ikazidi mwezi mmoja na akaombwa rushwa, naomba aje kwangu, Huyo mtumishi hatutakaa naye katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Nataka hilo niliseme, niko wazi sana katika masuala ya ujenzi, sitaki urafiki na wala sina mzaha.
Serikali imeendelea kuchukua mashamba yasiyoendelezwa na sasa imekuwa zamu ya yale yaliyopo katika wilaya hii mpya ya Kigamboni ambayo ni miongoni mwa wilaya hapa nchini zenye migogoro mingi ya ardhi. Barwan Muhuza, Azam News, Kigamboni, Dar es Salaam.
Tumekushirikisha kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News, na ni kuhusiana na taarifa hiyo hiyo. Tuende moja kwa moja kwenye ujumbe wako. Nianze na we ndugu yetu ambaye umetuandikia ujumbe wako kwenye ukurasa wetu. Unasema unampongeza sana rais kwa uwazi, kwa uamuzi mzuri. Nampongeza kwa vile ameamua kasoro hizo kuziondoa, na kwani kulikuwa na kuingiliana kwa majukumu na kupelekea kuchelewesha maendeleo ya wananchi. Hussein Sadiki wa Chole Mafia. Mkolima Maiko wa Malangali unasema Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi mzuri, ila kinachotakiwa siku zote ni kufuta yote ya zamani yasijirudie tena. Ujumbe wako ambao umetuandikia mwingine ni Ima Sadala wa Mvumi, Dodoma. Rais aendelee kutetea maslahi ya Watanzania, ila kama kuna raha hajatendewa haki katika suala hili ni vyema akasikilizwa. Kwa maana kama kuna raia. Sawa. Yusuf bin Yusufu Kibaha, Tanzania, unaandika unasema ni vizuri, nampongeza kwa vile ameona kuna kasoro. Nimepita pia kwenye ukurasa wetu wa Twitter ambao ni Azam TV, unaweza kufollow na vile vile ukaangalia mijadala namna ambavyo inaendelea. Azam TV kule Twitter nimepita nikakutana na ujumbe wa Musalia Mudavadi. Huyu ni kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Kenya, NASA. Barua hii ilisambaa sana kwamba amejiuzulu nafasi yake na anaondoka kwenye muungano huo, lakini sasa yeye mwenyewe akajitokeza wazi vile vile na kusema kwamba hiyo barua haina ukweli wowote, na anasema ni kati ya wale ambao wanataka kuchafua tu, ni kati ya wale vyama ambao vinataka kuchafua, na basi kama vikifikiria kufanya hivyo basi vifanye kwa minajili ambayo angalau inaendana endana na ukweli. Mbali na ujumbe wa Musalia Mudavadi, Habari Leo ukurasa wake wa Twitter unasema tume ya Mufti yakabidhi ripoti ya mali za BAKWATA. Utakumbuka hili ni agizo la Rais Dr. John Magufuli kwamba mali zote zilizoko chini ya BAKWATA na basi zikatafutiwe namna ya kuangaliwa umiliki wake, na kama kuna mtu yeyote ameziingilia kwa namna moja ama nyingine, basi William Lukuvi awe wa kwanza kutatua hilo. Jamii Forums inasema polisi wamemuua anayedaiwa kuwa jambazi ama kinara wa ujambazi katika mabenki. Huyo ni Rashid Kapela aliongoza mauaji ya askari 8 kule Kibiti. Hii ni taarifa ambayo pia leo imetrend sana kwenye Twitter. Masudi Kipanya bado yumo. Leo anasema okay, basi nifundishe jinsi ya kupanda kisiasa. Kijana anamwambia baba, baba anamwambia tengeneza tatizo alafu kisha ulitatue, utakuwa umepanda kisiasa.
Naam, tunaendelea. Shirika la ndege la Uholanzi KLM limefuta safari za ndege 60 kutoka na kwenda katika vituo vingine barani Ulaya kutokana na upepo mkali unaovuma katika uwanja wa ndege wa Schiphol mjini Amsterdam na kusababisha njia za kurukia ndege ambazo zingetumika kupunguzwa. Msemaji wa uwanja huo wa Amsterdam amesema jumla ya ndege 75 zimefutiwa safari zake leo kutokana na njia za kurukia kupungua. Weber amesema uwanja huo wenye shughuli nyingi za usafiri wa ndege unatarajiwa kuwa na ucheleweshaji wa ndege kwa siku nzima. Ben Mwang'onda ameandaa taarifa zaidi.
Ni upepo mkali ukivuma katika uwanja huo wa ndege, huku abiria wakisubiri katika jengo la uwanja wa ndege wa Amsterdam kupata taarifa zaidi kuhusu safari zao. Kumekuwa na upepo mkali unaovuma na kusukasuka maji na meli, huku kiwango cha maji kikiongezeka kufuatia upepo huo ukisukuma maji kutoka magharibi kuelekea mashariki na kuyamwaga katika ziwa lenye maji baridi. Taasisi ya hali ya hewa ya Uholanzi imetoa tahadhari kwa maeneo ya pwani ya magharibi ya Uholanzi ya kuwepo upepo utakaokuwa ukivuma kwa kasi ya kilomita 120 kwa saa. Hakuna taarifa ya vifo vilivyosababishwa na upepo huo. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameahidi nchi yake kutoa msaada zaidi wa pauni milioni 25 za Kiingereza sawa na dola milioni 33 za Kimarekani kusaidia maeneo ya visiwa vya Caribbean yaliyo chini ya dola ya Uingereza kurejea katika maisha ya kawaida baada ya kupigwa na kimbunga Irma. May amesema hayo katika kipindi cha maswali na majibu kwa waziri mkuu katika bunge la nchi hiyo jijini London hii leo. Waziri mkuu huyo amesema fedha zaidi zilizoahidiwa ni nyongeza ya kiasi kilichokuwa kimeahidiwa awali cha pauni milioni 32 sawa na dola milioni 42.5.
Mr. Speaker, I'm sure the thoughts of members across the House remain with all those affected by Hurricane Irma, particularly in our overseas territories.
Mheshimiwa Spika, nina hakika mawazo ya wajumbe katika bunge hili yamebaki kwa watu walioathirika na kimbunga Irma, hususan katika maeneo yetu ya nje, na ningependa kutoa taarifa fupi kwa bunge lako.
And I would like to update the House briefly. My right honourable friend, the Foreign Secretary, has travelled to the overseas territories to see the recovery work at first hand and assess what more is needed. As I told the
Rafiki yangu Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Boris Johnson alisafiri kwenda katika maeneo hayo na kujionea hali halisi na kupima nini kinahitajika zaidi katika kusaidia maeneo hayo.
House last week, we had a Navy ship prepositioned in the region and humanitarian experts on the ground to coordinate the UK response. Since Thursday, Canberra has met regularly to coordinate the government's response, bringing together military aid and consular effort.
Wiki iliyopita tuliahidi kutoa msaada wa paundi milioni 32. Sasa tumepeleka askari zaidi ya 1,000 na wengine 200 watakaowasili huko siku chache zijazo, na polisi 60 na msaada wa zaidi ya tani 40 umewasili huko.
And today I'm announcing an additional £25 million to support the recovery effort, further to the £32 million of assistance I announced last week.
Ningependa kuwaomba wabunge wote kuungana nami kuwashukuru kwa kazi ngumu inayofanywa katika mazingira magumu na watu wetu ambao ni wanajeshi na raia.
We have now deployed over 1,000 military personnel to the region, with an additional 200 to arrive in the next few days, along with over 60 police. And more than 40 tonnes of aid has now arrived. And I'm sure that members across the House would like to join me in paying tribute to the hard work of the many people, military and civilian.
Naye kiongozi wa upinzani rasmi bungeni kutoka chama cha Labour Jeremy Corbyn akaungana na waziri mkuu katika kuwakumbuka na kuwasaidia waathirika wa kimbunga Irma.
Thank you, Mr. Speaker. I too share the Prime Minister's sympathy with all those affected by Hurricane Irma in whichever part of the Caribbean they have suffered.
Nami pia naungana na Waziri Mkuu katika kuwahurumia watu wote walioathirika kutokana na kimbunga Irma katika eneo lolote la visiwa vya Caribbean.
I hope that the Prime Minister will be prepared to look carefully at the speed of our response to Hurricane Irma, and if future I hope that the Prime Minister will be prepared to look carefully at the speed of our response to Hurricane Irma, and if future demands are made in the near future, in the next few days or weeks, from any country affected by it, that Britain will respond as generously as we possibly can to help people at what must be the most catastrophic time of their lives.
Nina matumaini kuwa Waziri Mkuu atajiandaa kufuatilia kwa karibu kasi yetu katika kushughulikia madhara ya kimbunga Irma. Kama mahitaji ya baadaye yatatolewa katika siku za karibuni au siku chache zijazo au wiki kutoka nchi yoyote iliyoathiriwa na kimbunga hicho. Uingereza kwa ukarimu wake itatakiwa kuwa tayari kuitikia maombi hayo haraka iwezekanavyo, kuwasaidia watu katika kipindi kigumu cha maisha yao.
Marekani na nchi kadhaa za visiwa vya Caribbean hivi karibuni zimeshuhudia uharibifu mkubwa wa mali na vifo vya watu kutokana na vimbunga viwili vikali vya Harvey na Irma. Ben Mwang'onda, Azam News.